Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama adama alasmaa kullaha wa khalaqa ash-shayatina wal maradda wa bil asma'ihi tadhallaha wa ashhadu an la ilaha illa Allah sakhara ash-shayatina wal jinna lil insan wa arsala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam binuri al-Qur'an. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi likhulil mayamin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada ya rehma ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, cha kwanza kabisa tumshukuru Allah kwa kutukutanisha tena, kwa sababu huu sio uweza wetu, ni uweza wake muweza asiyewezwa na chochote chenye kuwezeshwa mbinguni na ardhini, na si mwingine ni Allah tabaraka wa taala. Darasa hii, kama kuna darasa ambazo ushawahi kuzisikiliza, basi hii ni ahamu. Ukisikia ahamu ni zaidi ya muhimu, isikilize, lakini pia vile vile usiache kuisambaza kwa wale unaowapenda, kwa sababu ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, pendelea kheri kwa nduguzo, jamaa zako, rafiki zako, katika yale ambayo wewe binafsi yako unayapenda. Na hii ni kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Darasa yetu ya leo itazungumziwa kwa kichwa cha habari kinachosema linda afya yako. Linda afya yako dhidi ya mashaitani wa kichawi, lakini pia na wachawi wa kibinadamu, hasad, vijicho na kila ambacho kwako kitakuletea dhiki. Basi linda afya yako, linda mali yako, walinde watoto wako, walinde unaowapenda kwa haya ambayo tutakayoeleza leo. Uchukue tahadhari, khudhu khidharakum, chukueni tahadhari. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe uchukue tahadhari ni pale ambapo tunaweza tukakaa chini tukamwomba Allah tabaraka wa taala akuondoshee dhiki na taabu ulizonazo. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani, na tusiwe na shaka katika hilo, ni kufata tu zile kanuni na masharti ya kuliendea hilo ambalo sasa nakwenda kukuelekeza siku ya leo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mola wetu mlezi anasema uduuni astajibu lakum, niombeni na mimi nitakujibuni. Watu wengi wamekuwa wakiomba dua na hawajibiwi. Huenda wanaweza kawa hawajibiwi kwa sababu ya zile taratibu na sharti za dua hawazifuati kadri ambavyo inavyotakiwa. Lakini idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Allah tabaraka wa taala kama itosheleze akatueleza katika aya nyingine, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi nipo karibu mno kujibu maombi ya muombaji. Idha da'ani ni pale tu anaponiomba. Falyastajibu li, na yule anayeniomba aitikie, aniitikie mimi Allah tabaraka wa taala. Waliyu'minu bi, naamini yale ambayo anayoyaomba, kwamba kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala na taratibu zitakazofuatwa, basi Mwenyezi Mungu atamjibu katika yale ambayo anayatamani. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, linda afya yako dhidi ya mashaitani na wachawi wa kibinadamu ambao hawa wanafanya musharaka, wanashirikiana hawa katika mambo yao, katika shughuli zao. Na ikhwani, nimekuletea dua ambayo hii njoo umejipanga, njoo hasa kwa wale waliokwisha kuchoka. Nataka watu waliochoka dhiki, tabu, tafarani, ndo tuje tuifanye dua hii, dua ambayo mwisho wake innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Ni dua ambayo asili yake inakwenda kurejesha uadui, inakwenda kurejesha ubaya. Cha kwanza katika mali yako, katika mwili wako, shughuli zako, kazi yako na kila unachokifanya. Dua hii inapofanywa na tukafata masharti na taratibu zote tulizokuwa tutakazozielekeza hapo baadaye, ukazifuata, hata kama uko nchi yoyote duniani, sisi tuko huku, tutapigiana simu, tutakupa maelekezo, gharama ya hiko tunachotaka kukifanya. Ukishakitekeleza, tunakaa chini, tunafanya dua, tunakuelekeza huko. Wewe utatafuta kitu ambacho kutokana na maeneo unayoishi kitapatikana, ambacho kitakuwa ni munasaba wa dua tunaotaka kuifanya. Kisha tunakaa chini tunamuomba Allah tabaraka wa taala, na kheri kubwa itapatikana. Ni dua ambayo inakwenda inashambulia uadui.
Sehemu yako ya biashara, inashambulia uadui katika kiwiliwili chako, inashambulia uadui katika kazi yako, sehemu ambayo ndio unapatia riziki, fitina zinashambuliwa. Baada ya hapo, dua hii inaichukua fitina ile, shida ile, inairejesha kwa mwenye kufanya. Lakini usisahau, ikishafika kule inashambulia au inapiga, bimaana inarejesha uadui kadri ambavyo ulivyokuwa umetumwa. Jihadhari, linda afya yako dhidi ya uchawi pamoja na majini. Kwa nini nasisitiza hivi? Kwa sababu hivi ni vitu viwili ambavyo haviwezi kufanyika au haviwezi kuenda isipokuwa vishirikiane. Isipokuwa jini kama jini anaweza kafanya mambo yake mwenyewe binafsi, akaingia katika kiwiliwili chako na akafanya mambo yake. Lakini unapozungumzia uchawi, mchawi yoyote peke yake hawezi akafanya dhila lolote, baya lolote la kuharibu mambo yako, isipokuwa mpaka apate khadimu wa kijini, wa kichawi, na huyu ndo anaokwenda kushambuliwa kama ni kuharibu afya yako, kama anavyosema Samra kwa hadithi ambayo imeletwa kwenu na Bi Aisha na imesimuliwa na Samra ani Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anasema inna sihru, hakika ya uchawi, safu shay'un an haqiqatihi ila ghairihi, ni kukitoa kitu katika uhalisia wake, katika ubora wake, katika afya yake iliyokuwa nzuri, na kukipeleka kinyume chake, kutoka kuwa kizuri kuwa kibaya, kutoka kuwa chenye afya njema kuwa chenye maradhi mengi, kutoka kuwa chenye muonekano mzuri kwa watu mpaka kuwa hakipendeki. Huu ndio uchawi, na anayefanya hayo yote ni khadimu sihiri, ambaye yeye huvutwa na kupewa kile ambacho anachokihitajia kama makubaliano, kama masharti. Wakishakubaliana akapewa anachokitaka, basi hapo yanakuja katika kiwiliwili chako kwa njia zozote zitakazotumika, ima kuchukua athari yako ya namna yoyote, kama vile unavyoona labda mtu kalala asubuhi anakuta nywele zimenyolewa, au nguo yake haioni, au unyao wake, au kucha zake, basi hizi zinakwenda zinatumika na huyu sheitani. Ikishapatikana athari yako inakuwa ni vyepesi kukufikia na anaingia katika kiwiliwili chako, kama anavyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi, hakika sheitani anatashakari katika kiwiliwili cha mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu. Dua hii inakufaa sana. Dua hii tuifanye, lakini na masharti yake, ina taratibu zake, ina kanuni zake. Ni wewe tu ambao umeishachoshwa, ushangaika mashariki, magharibi, kusini na kaskazini yake katika huu ulimwengu kwa mashehe tofauti tofauti. Mimi nataka watu ambao tayari waishachoshwa na hawana huruma, yarejee yale yaliyowaharibikia kwa maadui zao. Tukae chini tufanye dua. Namba za simu zinapita hapo. Piga inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tutakupa utaratibu. Ukishaufanyia kazi tutafanya dua na Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Kwa nini naileta dua hii kwenu? Tunapambana naye ni kiumbe wa namna gani? Ni kiumbe aliyepewa nguvu kiasi gani mpaka tuyalete hapa? Ni kiumbe ambaye athari yake ikoje? Cha kwanza sikiliza kisa hiki, alafu nikuletee taarifu ya huyo Iblis pamoja na kizazi chake na mashaitani ambao wanatuvagaa katika miili yetu kupitia wanadamu. Lakini inshallah mbele ya darasa zetu tutakuja kuelezea hasad, jinsi gani mwanadamu anaweza kufanyia hasad, lakini pia vile vile al-ainu, kijicho, al-ainu haqu, kijicho kipo kweli, jinsi gani unaweza ukaathirika kupitia kijicho ambacho mwanadamu kakupiga nacho, na jinsi gani unaweza ukajinusuru. Hata sisi mashehe tunakaa chini tunajiombea dua. Sisi mashehe tunakaa tunaoga hasad, ili mradi tukae tukiwa katika afya, tukiwa katika ubora wetu, hata ukitutazama tunapendeza, tunapendeka kwa jamii ambayo iliyozunguka. Ikhwani, dua hii tumeamua kuileta baada ya kuona shida nyingi sana za watu, matatizo mengi. Moja katika familia ambayo Allah tabaraka wa taala alikuwa ameibariki, tena hasa huenda hata walikuwa hawaamini kama kuna uchawi katika huu ulimwengu. Wao walikuwa wakiishi vizuri, wakiishi kwa mapenzi, lakini Allah tabaraka wa taala aliwajalia riziki. Haamini huyu baba wa familia bila kujua uchawi uko ndani ya familia yake. Uchawi upo katika kwa mtu ambaye hawezi akaamini kama huyu mtu ni mchawi. Sikiliza kisa hiki, jifunze kwacho, alafu nikueleze huyo tunaipambana naye. Kwa nini tunataka tupige? Kwa nini tunataka tumshambulie? Kwa nini tunataka tumrejeshe alipotoka kwa nguvu ya dua hii? Na kwa nini tunataka akifika kule arejeshe ubaya kadiri ulivyokuwa umetumwa? Tatizo lolote la mwanadamu unapokuwa unalitoa, hasa na uhusiana na masuala ya kijini na kichawi, Ni lazima ulitoe na utafute pa kulipeleka. Usitoe alafu likahenheni, mwisho wa siku linarejea, linakuja linakuwa tatizo kubwa. Ndio mtu anajikuta anafanya matibabu siku mbili tatu anapata afya, siku ya nne anarejea na afya na maradhi yake kama ilivyokuwa mwanzo. Familia hii ni familia iliyokuwa imejiweza sana. Allah tabaraka wa taala amewaruzuku, wanapata wanachokitaka, hawapati kinachowaijilia, lakini pia vile vile wanakula wanachokitaka, hawali wanachokipata. Allah aliwaruzuku kweli kweli, kama vile ambavyo mimi na wewe tunatamani. Ikhwani wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, mwanamume huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ana pesa nyingi. Nikikwambia pesa ni nyingi, sitaki kuelezea ni kiasi gani huko kwa mahesabu, lakini jua Mungu alimruzuku miradi, biashara, mambo yanakwenda, shughuli zinakwenda. Na kadiri ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyokuwa amemwezesha, ikafikia mahala huyu bwana akapata familia, akapata mke, akapata watoto, maisha yakawa mazuri, na watoto wake walikuwa majiniazi sana, watoto wenye uelewa mkubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mtu huwa anampa, lakini inna shaitana yuidukumul faqra. Usisahau Allah mwenyewe anatutahadharisha, anatueleza ya kwamba sheitani ametuahidi sisi ufakiri. Mwanamume huyu shughuli zake zinakwenda, haamini kama kuna sihiri, haamini kama kuna uchawi katika hii dunia, lakini usiamini moja kwa moja kama unadhuru, isipokuwa mpaka Mungu atake. Lakini ukishakufika unatakiwa utafute njia sahihi katika kuondosha. Maradhi na dhiki zilianza baada ya kuyumba katika biashara yake, lakini huyu bwana alikuwa mkakamavu. Mungu aliandikia kumpa, anapewa tu. Unakuta mtu ana roho mbaya, roho inauma. Mwingine ni yule yule aliyekuzaa. Wapo watu wa namna hii, kama ambavyo huyu mtu ambaye nakuletea kisa chake. Mwingine ni rafiki yako ambaye unacheka naye mpaka jino lako la mwisho unamuonyesha, kumbe ndo mbaya wako. Ndio maana kuna Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wapenzi, ikhwani, sikilizeni haya, sambazeni, lakini msisahau kusubscribe channel yetu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mbele mazuri yanakuja katika darasa zetu hizi ambazo zinaendelea. Ndugu zangu, bwana mkubwa huyu alianza kuharibikiwa katika magari yake. Kila gari linapoondoka linakwenda safari, basi anakaa roho juu mpaka lifike. Imali itafika mahala ghafla tu anashangaa moto, yani mali zake zikawa zinawaka moto, mara ile inawaka moto, mara gari hili linawaka moto, mara ofisi fulani inawaka moto. Na tutakuja kueleza ni sihiri gani au uchawi gani unaotumika kwamba moto unatokea katika nyumba, katika magari. Na ukiangalia sababu za kitaalamu haionekani sababu ya kitaalamu, ni sheitani gani anaosimamia jambo hili. Usikose darasa itakayokuja kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana nakusisitiza sana usiache kusubscribe channel yetu hii kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, bwana mkubwa huyu akawa anaharibikiwa, lakini akawa anahangaika huku na kule. Kwa nini mambo yangu yalikuwa yananiendea vizuri, sasa hivi mbona hayaniendei vizuri? Allah tabaraka wa taala akamjalia mambo yakasimama vizuri, yakarejea. Yani kikubwa alipambana katika kumwomba Allah, kuhangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Allah tabaraka wa taala akarejesha mali yake ikakaa sawa na maisha yakaenda. Wabaya wake na maadui zake baada ya kuona wamempiga katika mali na bado yupo kasimama vizuri, lakini riziki inaendelea kuingia. Walichokifanya hawa watu wakarudi kwenye familia yake, wakawapiga watoto wake. Mtoto wa kwanza ambaye ndio alikuwa ni tegemezi, binti, Allah tabaraka wa taala akampa kipaji tokea ameanza kuwa na akili yake mpaka hapo alipofikia hajawahi kupata namba mbili. Ye huoni namba moja tu, ni genius, yani ni kijana mwenye akili nyingi. Au ni binti aliyekuwa na akili nyingi, anafanya mambo yake yanakwenda, shughuli zake zinakwenda, maisha yanakwenda, anasoma vizuri, tegemezi. Akifika yule mwanamume nyumbani anafurahi kwa kumuona binti yake jinsi alivyo na uelewa mkubwa. Lakini wakaanza kumpiga huyu binti. Na we mtazame mtoto wako hapo nyumbani utakaporejea, je, njia zake ziko salama? Lakini na wewe pia vile vile unaonitazama, njia zako ziko salama katika masuala ya riziki, katika afya na mengineyo mengi ambayo yanakutatiza katika maisha yako. Ikhwani wapenzi, kilichotokea huyo binti akawa anapenda kulala kuliko chochote, na hizi ni dalili za kuwa mtu kavagaliwa na sheitani. Tena sheitani mwenyewe anakuwa ni sheitani wa kichawi ambaye hasa anashughulika na masuala ya kisihiri, na huyu sheitani ni mmoja katika mabinti wa Iblis Layin ambaye anajulikana kwa jina la Zaitunatu bintu Iblis.
Huyu ni sheitani, mmoja katika mabinti wa kwanza kabisa wa Iblis, Zaitunatu bintu Iblis. Na huyu anamuita Alifa, maana yake nini? Yani ni mpole, mtulivu, sifa ya huyu sheitani. Na anapomuingia mtoto wako au mkeo au wewe, cha kwanza anakuwa mkimya, anakuwa mtulivu, tofauti na vile ulivyokuwa unamzoea. Lakini miongoni mwa dalili zake, hupenda kujitenga, anatamani kukaa peke yake. Ukiziona dalili hizi, basi Zaituna tu binti Iblis pale ameshamuathiri huyu kijana wako, binti yako, mke wako au wewe mwenyewe. Lakini hapendi kukaa katika sehemu za vurugu. Lakini pia vile vile miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vinamuathiri ni kuwa na hasira katika jambo la kipuuzi. Hata akiolewa inaweza kafikia mahala kitu kidogo tu hasira zimemjaa. Lakini mbaya zaidi ni mtu ambaye anakuwa yeye maamuzi yake ni ya ajabu, yani kitu kidogo anafanya maamuzi makubwa ambayo hayaendani na kile ambacho kilichokwisha kufanyika au jambo lililofanyika, kitu ambacho kinaweza kaleta athari kubwa sana kwako wewe mume au kwako wewe mke au kwa watoto waliokuzungukeni. Lakini athari ya Zaituna tu binti Iblis huwa inapelekea kwamba huyu mtu anakuwa katika lile jambo lake la zuri la kumpa maendeleo, la kumpa furaha, faraja, baadaye ndo analikataa, na lile la hovyo ndio atakalokuwa analiendea mbio na kulipigania. Kwa mfano kama hivyo, yule binti hala analala sana, lakini shule akawa hapendi. Akifika shule basi anajisikia tafarani, moyo hautaki, hataki tena kusoma, kichwa kinamuuma, mara haoni vizuri, mara mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda kwa kasi, yani anapata tafarani tofauti tofauti. Kama itakuwa ni mtu ambaye anatakaribia kuolewa, yani ni binti ambaye anakaribia kuolewa, amekubali mchumba kamkubali, posa ikaingia ndani ya nyumba, lakini haitoshi na mahali ikalipwa, anaweza kaja akakataa shughuli kabla siku chache ndoa kufungwa au siku yenyewe ya ndoa, mkashangaa akaulizwa, bana umekubali? Sema asijakubali. Hiyo ni zohari amepigwa, na anayesimamia sihiri hiyo ni Zaituna tu bintu Iblis, ndo anayesimamia zohari hiyo. Lakini pia vile vile hata wewe mwanamume katika kazi zako utajitazama tu siku moja mwili wako unazidi kuwa mchovu, hali imekuwa ngumu, hutamani kwenda kazini, unatamani kuwa nyumbani tu, unatamani kulala. Yani yale ya kheri kwako yatakuwa na dhiki kubwa sana wewe kukufikia. Huyo ni shaitani ajulikanaye kwa jina la Zaituna tu binti Ibilisi. Linda afya yako dhidi ya uchawi na majini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kupitia dua hii ambayo ikisomwa inarejea, inaingia katika mwili wako, katika biashara yako, nyumba yako, watoto wako. Inachofanya ni kushambulia ule uadui, lakini kama haitoshi na uchukua ule uadui au yule sheitani analazimishwa atoke kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala na kurejeshwa alipotoka. Lakini kule atakapofika sio kwamba atakaa hivi hivi, isipokuwa atashambuliwa au analazimishwa afanye kile ambacho alichokuwa anakifanya katika mwili wako. Usiache kupiga namba za simu zinazopita hapo, ili tukae chini tumuombe Allah tabaraka wa taala, na utamuona Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna kanuni tu zitafatwa ambazo huko mbele nitazieleza. Ikhwani, baada ya kuona dhiki na taabu imeingia kwa mtoto wake mpendwa, haijatosha, ikafikia mahala na mke wake anaumwa hiki, akimalizika kinaumwa kile, na hasa ikawa ni hali pale pesa inapoingia, yani kipindi ambacho pesa itakapoingia nyingi, basi yule bwana ndipo ambapo matatizo yanapoingia katika familia yake, kitu ambacho na yule bwana anaipenda familia yake, atawapeleka India, atawapeleka wapi, wamempiga katika kila engo ili mradi kumuyumbisha, na lengo hapa ni kumuyumbisha uchumi wake, kumtoa katika izza na utukufu aliokuwa nao, kumporomosha na kumshusha. Lakini yule bwana aliendelea kulikava na kuwa sawa. Aliathirika sana baada ya mtoto wake huyu kuumwa, aliathirika sana. Lakini insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, huko mbele utakuja kuelewa kitu gani kilichojiri. Baada ya kuona bwana huyu bado ana msimamo, na nimekwambia hapo, kikulacho kinguoni mwako, jihadhari sana juu ya uchawi pamoja na mashaitani wa kijini. Tukiyasema haya usichukulie masahara, ujue jambo halijakufika. Khudhu khidhirakum, kama hayajakufika tutafute, tukae chini tumwombe Allah akufanyie kinga, akufanyie hisni, ili yasije akakukuta insha Allah. Wapenzi mnaotazama na kufuatilia muda huu, kilichojiri ni kwamba walimrejea mwenyewe. Sikiliza, alirejewa ye mwenyewe akapigwa baada ya kufanyiwa kila aina ya Njia ambazo zitamdrop, zitamshusha katika biashara yake, zitamshusha katika mali yake, zitamporomosha na kumtia unyonge na dhiki. Yule bana akawa bado na msimamo, akarejewa ye mwenyewe. Baada ya kufikiwa ye mwenyewe, maradhi yaliyompata ilikuwa ni kawaida tu, mara anajisikia kukohoa sana, inafikia mahala apate furaha mpaka ajigogoe. Nikisema hivi kwa lugha ya huku kwetu, sidhani kama na wengine mtanielewa, lakini anachukua kidole anaweka katika kinywa, alafu anajigogoa atapike. Ikaenda taratibu, ikaenda, mwisho wa siku akapata maradhi ambayo ni makubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na maradhi yake yalikuwa yametengenezwa katika njia ya sihiri, na maradhi yenyewe yalikuwa ni kansa, ndio aliyokuwa ameipata. Mashaitani au uchawi upo, unaweza ukatengeneza ukajikuta una kansa kabisa, lakini kansa ya ajabu mno inakuwa ni tofauti na zingine, lakini unaathirika na unaoza kidogo kidogo. Na ndio maana unaambiwa famina sihir, na kutokana na uchawi upo ambao uchawi unaua moja kwa moja, unakufa taratibu mpaka unaondoka katika ulimwengu. Ikhwani wapenzi ambao mnafuatilia muda huu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kama umechoka unahitaji tufanye dua kwa kanuni tutakazokupa, na utakuwa na uwezo wa kutimiza hizi gharama za hizo sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa, Allah amejalia kila kitu sababu. Una uwezo wa kutekeleza kanuni hizo inshallah tutakazokueleza au masharti yake inshallah. Tukae chini tumwombe. Ni dua ambayo inakwenda kupiga katika kiwiliwili chako, ule uadui unashambuliwa, kisha unarejeshwa ulipotoka, na ukifika kule unapiga kwa yule ambaye aliyekudhuru wewe ateseke vile ambavyo na wewe ulivyokuwa unateseka. Nani hataki kumuona adui yake naye akipata tabu, akipata dhiki? Kwa haya maisha tumeumbiwa sisi tuteseke, au umeumbiwa wewe peke yako uharibikiwe, mambo yako yasiende? Kwa nini wangapi kati yenu ambao mnaonitazama hapa, kila ukifanya jambo basi kheri yake na makadirio yake ni machache sana, isipokuwa ndani yake unapitia misukosuko, shari nyingi, na unaishia kuwa na madeni makubwa? Kwani kuna wangapi katika nyinyi ambao unanitazama hapa, uwe inafikia mahala una jambo lako zuri linakwenda vizuri, akishalijua jirani yako, rafiki yako, bila kujua kikulacho kinguoni mwako, basi jambo hilo linaharibika automatically, na unapata hasadi, unapata nuksi ya hatari. Yani jambo moja linapoharibika linafungua na mambo mengine yanakuwa hayawi, hayaendi. Ndoa yako dhiki, tabu, na wakati mlikuwa mnaishi vizuri na mume wako, lakini kama haitoshi, huyo mchumba wako ulikuwa umeahidiana naye vizuri, mwisho wa siku kuna watu wanapokea mahali, kuna watu wanapokea posa na barua zinakwenda majumbani, akifungua ni kabati, kuolewa haolewi. Na kuna wanaume ambao kila wanapokwenda wanakataliwa. Kwa nini unakataliwe? Ina maana wewe ndio Mungu kauchukia sana. Inna shaitana yu'idukumul faqra, hakika shaitani ametuahidi sisi ufakiri. Njoo piga namba hizo kwa wale mliopo katika ardhi hii ya Tanzania, inshallah mtapiga namba moja kwa moja, lakini kwa wale mliopo katika nchi za nje huko ulimwenguni, duniani huko, nje ya Tanzania, utapiga kupitia WhatsApp ambayo itakayowekwa hapo, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala suluhisho kubwa litapatikana hii dua ikifanyika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Yule bana akaumwa, akahangaika, ikaenda amekwenda nchi zote unazozijua wewe ambao wana matibabu na mabingwa, lakini hawakufua dafu. Maradhi yamemwegama, hali imekuwa dhiki. Kumbuka na mtoto wake anaumwa. Ikafikia mahala huyu bwana anakaa, kwa sababu sisi tumekwenda kuonana na ile familia yule mzee, huyu bwana tunaomzungumza tayari ameshafariki. Sikiliza, na tujamtaja kwa jina kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu, naweza nikamtaja ukamfahamu. Huyu bwana ni tajiri, alikuwa anavaa anachokitaka, lakini jinsi kansa ilivyomtafuna katika kiwiliwili chake, anavaa anachokitaka, lakini ikafikia kuwa yupo katika kliniki anavaa yale manguo ya hospitali. Nafikiri mnayafahamu kwamba unakwenda zile hospitali kubwa kubwa na utaratibu wao, unavuliwa nguo yako nzuri, suti yako ya thamani, kanzu yako unayoipenda, lakini baibui lako, nguo zako za thamani ulizozinunua kwa gharama kubwa, ndizo ambazo unazozivua unaziacha makabati na makabati. Linda afya yako dhidi ya uchawi na washirikina wa kijini. Linda afya yako.
Afya ni zaidi ya chochote unachokijua wewe. Ukitaka kujua afya ni zaidi ya chochote, nenda hospitali, ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku na amekupa utajiri mkubwa mno. Basi utajiri huo ulinde kuliko utajiri huu wa fedha, kwa sababu utajiri wa fedha unaweza ukawa nao, lakini tazama huyu bwana, maneno alikuwa anazungumza yanaogofya, lakini pia ni maneno ambayo yanatia uchungu katika nafsi ya kila ambaye atakaweza kusikiliza. Kama hajakukuta, muombe Mungu yasije akakukuta, na usidharau wala usipuuze kwa haya utakayoyasikia, kwa sababu dunia hii ni tufe linalozunguka, lisije likakuzungukia ukaona dunia ilivyo na walimwengu walivyo. Kikulacho kinaweza kuwa kinguoni mwako kama ilivyo ada. Linda afya yako dhidi ya uchawi na ushirikina. Namba za simu ziko hapo, inshallah piga kama unahitaji dua hii. Innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Hiyo ni dua hatari mno. Kuna maneno yanazungumzwa huko, alafu kila ikifika mahala anaambiwa Mungu, innama amruhu idha arada shay'a, wewe ni Mwenyezi Mungu ambaye ukitaka jambo lako lolote, ayaqula lahu, unalizungumzia jambo hilo, kun fayakun, kuwa na linakuwa. Maana yake nini? Na sisi tunataka uadui ushambuliwe, basi sema kuwa katika uadui uwe. Lakini pia vile vile tunataka uadui baada ya kushambuliwa utoke, basi sema kun fayakun, sema kuwa hivyo na iwe ya Allah. Kisha baada ya kuchukuliwa na kushambuliwa uadui uchukuliwe urejeshwe ulipotoka, basi sema kun fayakun, sema katika hilo ya Allah. Lakini pia vile vile ukifika huko umpige aliyeutuma, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapiga watu wa Badri, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu na iza ya kukuomba Allah tabaraka wa taala, na wewe ukatusikiliza na wewe ukatujibu kwa kutumia gao la mchanga aliochukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaanza kulipiga, kulirusha, na kila lilomdondokea aliondoka katika ulimwengu. Na si sababu ziko, tutakuelekeza pale utakapotufuata, na Mwenyezi Mungu ataleta kheri kubwa. Innama amruhu idha arada shay'a ayaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Bwana huyu kutoka alikuwa anavaa chochote cha thamani kizuri, ikafikia mahala bwana huyu akawa anavaa vitu vya hovyo, anavaa ile manguo ya hospitali ambayo ni limeshuka tu kutoka juu mpaka chini, yupo katika uangalizi maalum. Lakini kama haitoshi, bwana huyu alikuwa anakula chakula anachojisikia. Mkewe alikuwa anampikia samaki nzuri. Unaonaje ukila samaki? Basi jua Mungu akunusuru, ipo siku samaki atakuwa hapiti katika kinywa chako. Mungu akuhifadhi. Sasa ni bora hizo ni kadari za Allah kuliko kadari za isije ikawa mambo ya kusababishiwa. Lakini kama haitoshi, bwana huyu alikuwa na uwezo wa kuchukua kuku akamla vizuri, wa kukaanga, wa kubanikwa, kwa wali, kwa ugali, kwa chakula chochote kitamu. Lakini bwana huyu ikafikia mahala anakula tena kwa kipimo maalum na kwa mipira maalum ambayo ilipitishwa katika mwili wake ili apate yeye kula. Thamani ya mali iko wapi? Bwana huyu alikuwa na uwezo, anaingia kwenye gari yake ya thamani. Una gari ya thamani, anapanda mwenyewe, anawasha gari yake, anakwenda kokote duniani. Lakini haitoshi, akitaka ndege anapanda kama unavyopanda baiskeli au unapopanda daradara kwenda sehemu yote unapoijua. Ina maana analipia tu, anaingia anapanda ndege kama unavyopanda daradara wewe, nikisema unakwenda zako Kariakoo, unakwenda wapi Tabora, unakwenda sehemu yoyote, unakwenda wapi, unalipia, unapanda, unakwenda. Na ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini kutoka kupanda vipando vikubwa vyenye thamani, ndege, magari makubwa mazuri ya thamani ya milioni ya fedha, mpaka kwenye kiti cha kusukuma hospitali, akitaka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anawekwa katika kile kiti, kisha anasukumwa ndo afike mahala husika anapotaka kwenda. Kutoka kuingia chooni na kujistiri mwenyewe, ye mwenyewe stara yake na aibu zake azijue mwenyewe, mpaka kuwa na wasaidizi ambao wanakwenda kumfanyia chochote. Huyu bwana haikuchukua muda, roho yake ikaondoka. Ndilo kusudio. Twende, utanielewa. Usisahau kushare darasa hii na usisahau kusubscribe channel yetu, kwa sababu mazuri mno yanakuja ya kujifunza na kujua ulimwengu huu. Ndio maana unaambiwa mwanadamu hajafa hajaumbika, lakini mtu aliyekufa huyo ndo kaumbika, kwa sababu kapishana, kaepukana na dhiki za walimwengu. Kuna watu wana roho mbaya katika ulimwengu usipatapo kuona. Kuna watu wana hasadi mbaya. Kuna mtu jambo lako zuri na la kheri, kwa nini likukute? Hata kama kwako likiondoka kwake haliendi, lakini uharibikiwe ndo furaha yake. Wapo walimwengu wa namna hiyo. Wapenzi mnaotazama klipu hii, baada ya mzee Kufariki na uthamani na thamani ya majumba ya nini, magari alionayo, anabebwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akazikwa. Baada ya kuzikwa, mali zake zikaanza kuporomoka, mpaka watu wakawa wanazungumza kwamba huyu amekwenda na mali zake, amekwenda na kila alichokichuma, labda watoto hawako vizuri katika kusimamia, labda mke wake kadha na kadha. Lakini familia pia ikiingia katikati. Tazama, faraka inatengenezwa ili mradi mshuke. Uchawi upo, mtu yuko tayari auwe mtu afe ili mambo ile tamanio lake limetimia, kukuoneni mnakwenda kwenye dhiki, kwenye tabu. Mali ikaanza kushuka. Wakati mali inashuka, kumbuka yule binti alikuwa anaumwa kipindi hicho. Sasa wamefikia katika hali ile ya kawaida ya kibinadamu, majumba, magari yamelala hapo, yameharibika, kuna kuongoza. Lakini kidogo, unajua tajiri huwa haishiwi. Tajiri hata ukikutana naye akakwambia bana nimeishiwa, huwa haishiwi kabisa. Mashaallah. Na ukikuta huyo kaishiwa kabisa, kwa kauli ya Mtume anasema tumuombe dua na anatakiwa ahurumiwe. Ikhwani wapenzi mnaotazama darsa hii, darsa adhim. Kilichojiri kwamba yule binti sasa naye akaanza kuumwa, ili mradi na zile mali zilizobakia na zenyewe zote ziishi kwa kumshughulikia huyu binti. Akawa anaumwa usiku, anaweseka usiku, anahangaika, anapata dhiki, anapata tabu. Muda ukaenda. Siku moja binti yule amelala usingizini, anamuota bibi yake mzaa baba yake kavaa kaniki na kajipaka madude katika uso wake, na kuna maneno anayasema, alafu kuna vitu anakunywa katika kinywa chake, anampulizia yule binti. Yule binti ameweweseka, amehangaika sana usiku huo, mpaka baadaye yule bibi anamuona anaondoka, ndo anashtuka. Sasa kusema akawa anaogopa, ana hofu kabisa. Basi masiku kadhaa akaja akaota tena ndoto ile, ndoto kama ile ile. Alivyoota hivyo binti anaogopa. Mwisho siku ikabidi amwambie mama yake, lakini kwa kumdanganya, mama anahitaji dua. Mama yake akamwambia ni kweli, hata mimi kumbe. Na mama mtu naye anapitia dhiki. Yeye mama mtu alikuwa anamuona marehemu mume wake, anamuijia anamwambia, na mimi muda so mrefu nitamchukua mtoto wangu alafu nitakufuata wewe. Yani umuone mtu aliyekufa usingizini, na usidharau ndoto. Arruya yanqasmu ila thalathatu aksam, ndoto zimegawanyika katika namna kuu tatu. Arruya bushra min Allah, kuna ndoto ambayo ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na kuna arruya alhurmu min ashaitani. Arruya na alhurmu ni vitu viwili, ni kitu kimoja hiki, lakini arruya ni ndoto nzuri, wa alhurmu ni ndoto ambazo zenyewe asili yake zinakuwa ni zile zenye kutisha na kuogofya. Ikhwani wapenzi mnaofuatilia darasa hili, mama mtu anamwambia, na mimi mwanangu naota ndoto mbaya, kwani unaotaje? Mtoto anashindwa kwa sababu ya kwake imekuja direct kwamba anamuona bibi baba mama wa marehemu baba yake. Lakini mwanamke mama yake anamwambia, mimi nimemuota baba yako ananiambia kwamba anataka kuja kukuchukua wewe, baadaye atanichukua na mimi. Hii ndoto imenijia kama mara tatu mara nne, inaniogofya. Yani kuogofya maana yake ana hofu, anaogopa na hana wa kumsimulia. Wapenzi, kilichojiri ni kwamba katika kuhangaika hangaika, alhamdulillah, wakatupata kama vile ambavyo wanavyotutazama, wakatuita, wakatoa gharama kutoka huku tulipokuwepo, tukaenda mpaka waliko wao. Alhamdulillah, kuna watu wanaishi na kuna watu wanawashindikiza watu, kuna watu Allah amewaruzuku. Basi zitumieni neema hizo kuwasaidia masikini, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, wafuturisheni. Lakini yale ya kheri yafanyeni, yale yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala tuyakimbilie, na insha Allah wapo watu wanahitajia insha Allah. Pia ukitaka kutoa mchango wako katika hilo, namba zetu ziko hapo, tupigie, tuwafikishie wale ambao wana dhiki na tabu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Binti yule akawa anapitia katika dhiki mno. Baada ya kufika sisi pale, kumbe tayari wameshapata taarifa, yani bibi yake amepata taarifa, mzaa baba akasafiri atokako. Unajua mchawi siku zote wana zile kodi zao ambazo kama wamekudhuru, kama wamekuathiri kwa namna yoyote, kokote utakapokwenda anajua mipango mnayozungumza, wanakuwa wanafahamu. Kwa sisi tumeingia katika ile nyumba tayari wao wakashajua kuna wageni washafika na lengo ni kufanya nini. Bi mkubwa, watu wanashangaa asubuhi asubuhi tu tayari kuna mgeni mwingine kaongezeka. Na kufika pale vikao vya hapa na pale, akionyesha kukataa Kabisa jambo lile lisifanyike na kuonyesha kwamba hawa watu waondoke. Hemu jihadhari sana unapokuwa unataka kututafuta au umekwisha tutafuta, tunakupangia utaratibu wa dua, alafu anatokea rafiki jamaa, unamweleza mimi nataka kufanya jambo moja mbili tatu, alafu anakuambia kwamba hapana, usifanye, na analeta lugha za kukukatisha tamaa. Muangalie vizuri sana, chukua tahadhari, huenda wewe unaweza kawa ni adui yako mkubwa, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama dua. Usipomwomba Allah utamwomba nani? Allah ndo wa kwanza, takiwa aombwe Allah tabaraka wa taala. Umtegemee kwa kila jambo, hata unapokunywa dawa za namna yoyote, ye Mwenyezi Mungu ndo shafi, la shifa illa shifa Allah. Hakuna ponyo lolote ambalo unaweza ukalipata likawa ponyo la kweli zaidi ya lile la Allah tabaraka wa taala. Hata kama utakwenda hospitali na daktari atakwambia kwamba ili jambo utatumia dawa hii utapona, hakuna mponyeshaji zaidi ya Allah. Na ndio maana na wao kwa kulitambua hilo wakaweka kuna chumba kimoja kinaitwa mochwari. Yani wao tayari wameshashindwa. Sasa yupo mtu ambaye kule ni Israeli, yeye ndo daktari mkubwa. Kwa swala hili ni la kumwomba kwanza Allah tabaraka wa taala ili Mwenyezi Mungu atuletee kheri. Wapenzi ambao mnafuatilia, inshallah msisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia vile vile usisahau kushare darasa hili kwa kila unayempenda. Ahibba li nafsi ma tuhibbu li nafsika, pendelea kheri kwa ndugu zako na jamaa zako katika yale ambayo unayoyapendelea wewe. Mama yule baada ya kuona msimamo wa familia yake kwamba ni lazima tufanye, ni lazima jambo hili tufanye, kilichotokea mama yule aliondoka kwa ghadhabu, kwa hasira na kuambia sasa tutaona kama mtafanikiwa. Aliondoka akarejea kwao. Sisi tukakaa tukafanya dua hii, innama amruhu idha arada shay'a ay yaqula lahu kun fayakun. Na dua hii utaratibu wake zinachukuliwa zile aya za viapo ndizo zinazosomwa. Aya zote za viapo nazozijua wewe ndizo zinazosomwa. Narudia tena, dua hii ya kushambulia huwa zinachukuliwa aya zote za viapo vya Mwenyezi Mungu ambazo ameapa ndizo zinazochukuliwa, dua hii inafanyika. Lakini zile aya zinavyosomwa mara idadi kadhaa, wakati wewe unawekania, ndipo hapo anapoambiwa Allah tabaraka wa taala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Na aya zenye viapo ni zipi? Ni zile ambazo zinaanzia na wau, basi ndizo zinachukuliwa. Lakini kuna dua zingine ambazo hatuwezi kuzielezea hapa kwa sababu hii ni elimu na elimu ni bahari inshallah. Hizi zenyewe utakutana nazo pale wakati tunafanya dua yetu, na wale walioko nje ya nchi wao watatupigia live, utakuwa unaona zile kanuni zinazofanyika pale. Na insha Allah, insha Allah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, dua hii ikiisha basi la kwako linakwenda, ya kwako yanafanikiwa. Wapenzi wa Khalifa, wapenzi mnaotufuatilia darasa hili, kilichojiri ni kwamba baada ya bi mkubwa kuondoka, tumekaa usiku kabla ya kufanya dua yule binti, kwa sababu dua yetu tulianza kama kwenye saa 8 hivi, tukawaambia watu wakalale, sababu ndio mida ambayo pia kanuni tunaangalia masaa na muda. Kuna muda unaweza tukakufanyia mchana baada ya sisi wenyewe kutazama muda huu ni mzuri, lakini kwa wao kutokana na jambo lilivyokaa na tulichunguza tukagundua ni jambo lililopo ndani ya familia, wao tuliwaambia kabisa kwamba kalaleni usiku ndio tutafanya kazi hii. Wakaenda wakalala, binti yule akaota ndoto. Binti yule anaota ndoto, bibi yake anamkataza, mjukuu wangu, mimi ni wewe, wewe ni mimi, na jambo nalolifanya mimi wewe ndo mrithi, na baba yako yamemkuta ya kumkuta kwa sababu alikataa. Baada ya kumwita kama hakukwambieni, alikataa kulibeba hili ambalo anataka nikukabidhi, na we siku ukikubali kulibeba hili ninalotaka kukabidhi, ndipo utakapopona na maisha yenu na mali zenu zitakaporejea tena. Huko mbele tutajua ni kitu gani. Na kumkataza kabisa dua ile isifanyike, yani amkomvisi mama akatae dua ile isifanyike. Lakini alhamdulillah tukaamka, tukafosi. Wameamka kwanza kila mmoja na ghadhabu yake, mwingine anasema dua isifanyike, tukasema hapana, mshatoa gharama zenu, mmetusafirisha kutoka mbali, tukae hapa na dua hiyo tutaifanya. Tukakaa chini kweli kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, tumeanza mpaka tunafika robo ya dua, ndo kidogo namuona mtu anaanza kuchangamka na kuitikia dua vizuri, amin amin. Yani unajiona kabisa kwamba mwanzo mtu huyu alikuwa kama haelewi, hataki, lakini baadaye kama amefunguka, kama zohari fulani ilimfunga. Tumefanya dua ile kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala mpaka tunamaliza, tunawaambia watu waende wakalale. Yule binti anarejea chumbani, anakwenda kulala, akapata usingizi mzito sana. Anamuota bibi yake, anamwambia mjukuu wangu umeamua kuniua. Ndo pale tunarejea kwamba ukitaka kufanya dua hii, kama unahisi kwamba ni jambo lilopo ndani ya familia, basi tulia nalo, uendelee kuteseka, riziki yako iendelee kuondoka, Ufukuzwe kazini, maana kuna watu washazoea dhiki. Ndoa zako zisimame, watoto wako pale unapopata riziki ndo wanaumwa usiku na mchana, kama umezoea. Lakini kama ukikubali kwamba bana litakalokuwa na liwe, dhiki na tabu ninayoipata mimi na yule imrejee, basi njoo tukae tupige tufanye hii dua. Umehangaika kwa mashehe wengi, umehangaika kule na huku, kaa chini tumuombe Allah. Mungu ndio fundi wa kulipiza kisasi. Tumemuomba, analala binti yule usiku, anamuota bibi yake, anasema mjukuu wangu unataka kuniua. Basi kweli binti yule akashtuka, hakulala, akaogopa mpaka asubuhi imefika pale akuja kutuambia sisi. Lakini wakati anatuambia pale pale simu inapigwa kutoka huko aliko kwamba jamani, bibi yenu mzaa baba yako amefariki dunia. Yule binti anakwenda kumwambia mama yake, mama yake anamueleza ile ndoto, mama yake anamwambia mjukuu wangu, nilikuwa najua muda mrefu kwamba bibi yenu ana athiri ya uchawi, lakini baba yenu alikuwa haamini, baba yenu alikuwa hayataki hayo mambo, na kilichomuondoa tunajua kabisa kwamba kwa sababu maneno mengi alikuwa anasema, lakini nyinyi umri wenu ni mdogo, tulikuwa tunashindwa kukwambieni. Kwa hiyo unakuja kwetu tunafanya dua hii, hii dua ichagui inakwenda kupiga. Na hawa wanapata nguvu kupitia mashaitani. Kuna mashaitani wengine ni wabaya. Huyu mrozi anapotaka kuangalia kwamba huyu afe kwa kansa, au afe labda kwa kugongwa na gari, au afe kwa kuwa mwenda wazimu, huyu mrozi ambaye anataka kushirikiana na jini yoyote, kama ambaye aliyekuwa amemkamata huyu binti Zaituna tu bintu Iblis, anakubaliana, anajua Zaituna tu binti Iblis huwa anapenda vitu gani ambavyo akifanyiwa akiridhika navyo kwa kuitwa kwake, na kanuni ya maneno ya hovyo ya shirki yakisemwa anakuja. Basi wanaangalia tunamuita katika mustawi wa namna gani, wanaangalia kama umepata athari zako, wanaangalia ni kaburi gani ambalo alifariki mtu ambaye labda alikufa kwa kansa, basi hilo kaburi ndo linakwenda kufanyiwa shughuli na kuzikwa zile athari zako, na yule sheitani ndipo anapopata nguvu, anatoka atokako, anakuja katika kiwiliwili chako na kuleta athari kubwa isiyokuwa na kifani. Kwa nini wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na kuna kitu kinachoitwa At-tahdhid. At-tahdhid maana yake ni kwamba unaweza kumhudhurisha sheitani wa namna yoyote, na ndivyo wanavyofanya hawa washirikina wa kichawi katika kuwahudhurisha hawa mashaitani wa kichawi katika kuleta madhara au shida au tabu kwa wanadamu. Jini wa kwanza kuumbwa ambaye ndo athari kubwa inayotukuta mpaka hii leo alijulikana kwa jina la Sumaya. Sumaya yeye aliambiwa na Allah tabaraka wa taala, ya Sumaya tamanna alayya shay'a, tamani kutoka kwangu mimi Mola wako nachokitaka. Sumaya aliomba mambo matatu, na hapa ndo tutakapomalizia darasa yetu. Sumaya alisema atamanna annara wala nura, ya Rabbi, natamani mimi niwaone viumbe watakaoumbwa baada yangu mimi, lakini wao wasiweze kuniona mimi. Hili alikubaliwa kwa masharti kwamba nitakaowapa elimu, nitakaowakhiari wakuone, watakuona. Na ndio maana Nabii Allah Suleimani aliwaona, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona na akawahutubia. Mashaallah, na kuna kila zinasema zaidi ya siku tatu alienda mpaka pale Maka kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni na vitu habari kama hizo. Lakini jambo jingine wakasema atamanna an naghiba tahta thara, ya Rabbi, natamani niweze kupenya popote kwa kasi ya ajabu, popote penye kiziwizi niweze kupita, hata chini ya ardhi niweze kuingia. Hili alikubaliwa. Lakini jambo la tatu aliomba Sumaya ya kwamba anatamani ajibadilishe, aikoboe ngozi yake, aibadilishe ili iwe kama kijana mbichi japokuwa alikuwa amezeeka. Hili nalo alikubaliwa. Sasa kwa ile nguvu na pawa aliyopewa, na hata Ibn Taymiyyah rahimahullah pia amethibitisha hilo kwamba sheitani ana uwezo wa kujibadilisha kutoka sehemu moja au hali moja kwenda hali nyingine, wa min hayati ila hay'i, kutoka katika jimbile moja kwenda katika jimbile jingine, lakini ila min hali ila hali, na kutoka katika hali moja wa ila hali min hali, kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Huyu sheitani pia anaweza akafanya mambo kama hayo. Dua hii ninakushauri sana tuifanye, maana baada ya hapo familia ilibaki salama, mtoto akaendelea na masomo, maisha yakawa mazuri, maradhi yakaondoka. Baada ya dua hii kinachofuata ni dua ya hisni au hijab. Khudhu khidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Ungana na Khalifa Sheikh Saleh Makarama sehemu inayofuata. Namba za simu ziko hapo inshallah, piga kokote uliko duniani. Tumombe Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu ataleta kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubarikini inshallah.
Usiache kushare na kusubscribe channel yetu hii. Mwenyezi Mungu akujazeni majaza mema. Mwenyezi Mungu akubarikini. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.